Habari gani Mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza kabisa, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KTV. GODBLESS EJ Lema, huyu ni mwanaharakati kutoka katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, lakini GODBLESS Lema ametumia jukwaa la mtandao wa Twitter katika siku ya leo kumtakia siku ya kuzaliwa aliyekuwa balozi wa Tanzania pale nchini Cuba, si mwingine ni Humphrey Polepole. Pasi na kupoteza muda, nataka nisome hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter. Nukuu: Happy birthday, lakini moyoni mwangu bado nakuwaza, nami pamoja na wengine tunaendelea kutumaini huenda siku moja tungepata majibu, maana bado kuna sauti ndani yetu inayosema labda bado upo hai. Hilo ndilo linaloumiza zaidi. Maumivu yangu huwa makubwa zaidi ninapoona mama yako akiendelea kuomba angalau apate taarifa au hata mwili wako. Ni uchungu usio na kifani. Leo katika siku yako ya kuzaliwa, nakumbuka kwa sala, kwa upendo na kwa matumaini kuwa roho yako ipo mahala pema pa amani. Ulipiga U-turn kwa sababu ya haki na kweli, na hilo litabaki kuwa urithi wako. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema. Lakini ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025 ambapo fununu na tetesi katika mitandao ya kijamii zilisambaa kwa kasi sana kwamba aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini pale Cuba Humphrey Polepole ametekwa, na maneno yakawa ni mengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika chapisho ambalo GODBLESS EJ Lema ameandika katika mtandao wa Twitter. Na kupoteza muda, nataka nisome maoni mawili matatu nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema. Wa kwanza anaitwa Kubwa la Maadui, anasema happy birthday kwake mpambanaji wetu. Lakini Ubwa anasema happy birthday Polepole, ulinikwaza sana pale ulipokengeuka ukaacha njia iliyo sahihi, lakini Mungu akasema nawe, nafsi yako ikaguluka ukakasirika sauti ya Mungu nawe ukatubu. Lakini Maguli anasema jua la haki lipokuzukia, nuru yako ya ukweli ikaangaza, na kabla jua halijazama urithi wako utakumbukwa daima. Umekuwa ni kusimama upande wa haki na kusemea kweli. Heli mwisho mwema amekuwa taji kichwani kwako. Tunamshukuru Mungu aturehemu kwa kumbukizi ya siku yako. Lakini Jicho Pevu anasema ukweli humweka mtu huru, mtu ila umekuwa uongo kwa Tanzania. Lakini Lasung anasema e Mungu wewe ndo muweza wa yote hayo. Lakini PMB anasema happy birthday comrade wetu ulipo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la GODBLESS EJ Lema. Jina langu ndio TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya siasa. Bye bye.